Yes, bado tumerudi kipindi hewani ni E-News kubwa kuliko is the segment and we have MC Mugashe. Ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri pia kwenye series tofauti tofauti. Yeah. So MC Mugashe anaigizaga sana kama mchungaji. You know? Yes. Anasema kuna muda mtaani anashindwa hata kufanya mambo yake, yani kupiga hata vitu vyake vyombo, anaogopa kwa sababu anaonekana kabisa kwamba ni mchungaji. So mtaani hiyo inakuwa ngumu sana kwake. So we have MC Mugashe kwenye 1 and 2 za E-News na Sharpshooter.
Wengi sana walimfahamu kupitia Jua Kali kama mchungaji. Jina lake anaitwa MC Mugashe. Mambo vipi?
Hamna noma mzee.
Uko sawa?
Mungu ni mwema.
Zuzu umenawili huu.
Lakini huu ni sababu ya pesa mzee wangu.
Hii pesa hii.
Sadaka za kondoo wangu analetea sadaka na kula.
Acha mambo yako wataandamana. Sasa hebu niambie unatumia bei gani kwenye kuhakikisha ndevu zako zinakuwa smart kama hivi?
Kwa siku au kwa wiki?
Wewe sasa hapo tuanzie kwenye siku
Kwa siku hapa ni 15.
15.
Yes.
Ina maana kwa wiki
Kwa wiki hela ya kutosha, mzigo wa kutosha.
tosha.
Yaani hapo unapiga calculation mzee wangu. Kimsingi mimi nimesoma dini kidogo, lakini hiyo uelewa wangu wa dini sio uwezo kunipeleka mpaka nikacheza karakta ya uchungaji.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo. Yes. Pamoja kwamba kuna tamthilia zingine au movies zingine nimecheza kama shehe kabisa, kama Uchebe unavyoonekana.
Wacha.
Yes. Kwa hivyo ninavyosema mimi ni mwigizaji. Mimi navaa karakta ya mtu yoyote. Ukiniambia niwe chizi hapa dakika moja, ingawa sio chizi. Ukiniambia niwe mchawi, nacheza karakta ya uchawi. Ukiniambia niwe nani? Yaani mimi, unajua mwigizaji ni mtu ambaye anavaa karakta ya mtu ambaye hajulikani. Kwa hivyo wewe ukinielekeza bwana, script yetu inasema hivi, unatakiwa uvae hivi, mimi nakwenda. Ndio.
Hakuna sini ambayo wewe unaiogopa.
Amna. Sini moja ambayo mimi naiogopa kusema ukweli.
Hapo.
Hiyo sini ambayo mimi naiogopa na nawaambiaga producers wengi bwana, jitahidi hiyo sini usinipe au karakta hiyo siwezi kwa sababu sijawahi ku experience karakta ya kuwa shoga. Yaani kucheza karakta ya ushoga. Sijawahi ku experience huko, kwa hiyo siwezi kucheza hiyo karakta. Kwa hiyo nawaambia producers wengi sana ambao wanadili kwenye hizo kazi na pengine wanatamani kufanya kazi na mimi, wakiniletea hiyo karakta siwezi.
Mwizi
Kama kawaida na we.
unaiba.
Kuna Mtanzania ambaye hajawahi kuiba. Wewe hujawahi kuiba kwenu?
Mimi hapa.
Babu, wewe hujawahi kuiba kiporo kwenu bro?
Sawa, eleza kuna lazima gani wewe kubadilisha tabia zako kulingana na character ambayo unaicheza?
Ujue tabia ni kama nguo. Yani sio kama nguo, kama unaweza ukavua hiyo tabia yako.
Tuifanye basi ni ngozi ya mwili.
Yes, ni kama ngozi ya mwili. Hiyo huwezi kuivua. Oh, yes, mimi natumia kilevi, siwezi kujificha. Natumia kilevi, lakini kwa jinsi ambavyo au kwa heshima ambayo nimejenga mtaani na jinsi ambavyo watu wanavyoniheshimu wanaona kama mchungaji. Ingawa mimi sio mchungaji kweli. Kwa hiyo inanipelekea wakati mwingine mtu akinikuta labda natumia kinywaji changu labda kilevi na nini, anashangaa, hey, mchungaji, nimemkuta mchungaji anakunywa pombe. Na wakati mimi sio mchungaji. Yes, sio mchungaji. Mimi ni mwigizaji tu kama waigizaji wengine. Ujue jina langu rasmi mimi naitwa Edgar Mugashe au MC Mugashe. Kwa hivyo wanashindwa kutofautisha Edgar Mugashe na mchungaji wa Jua Kali. Wale ni watu wawili tofauti. Ushanifahamu? Kwa hiyo kukutana na Edgar Mugashe, yeye ana maisha yake binafsi. Lakini mchungaji wa Jua Kali yeye ana maisha yake binafsi. Mfano kama ukikutana na, nimecheza kwenye tamthilia ya tamthilia mpya inaitwa Mzani wa Mapenzi, iko Azam pale. Umeona bana? Nacheza kama mume fulani hivi ambaye hapendi mambo mengi, makelele, yani mke wake yeye yuko juu. Umeona bana? Lakini ni mtu ambaye ni educated sana, anajielewa. Kwa hiyo ukija kuangalia maisha ya Musa na maisha yangu mimi kama MC Mugashe ni vitu viwili tofauti. Umeona bana? Yeye mke wangu kule ndo kila ninapojaribu kumbembeleza afuate misingi ya dini na vile ambavyo nitakikana mwanamke kuishi, yeye hataki anielewi. Umeona bana? Lakini mimi huku ni mtu mwingine tofauti kabisa. Ushanielewa vizuri sana. Yeah.
Kwa character ambazo unazicheza, impact yako kwenye jamii unakutana nayo?
Yes, nakutana nayo, ndio maana watu wengi sana wananiuliza, wanajua kwamba mimi ni mchungaji. Umeona bana? Ukiangalia sasa hivi hii mzani wa mapenzi ambayo naicheza sasa hivi na character ambayo naicheza, watu wanafikiri kwamba mimi ni mtu, mimi ndo yule. Mpaka wakati mwingine nashambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, waambia wewe ni mwanaume gani uko hivyo, utafuti kazi, unalishwa na mwanamke, wakati mimi ni hustler bro.